Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Benki ya Dunia yaingilia kati kukabili uhaba wa chanjo Afrika. Wakimbizi wa ndani nchini Chadi walishukuru shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP kwa kuwapatia msaada wa chakula. Na leo katika mashinani tutamsikia mwanariadha mkimbizi kutoka Ethiopia anayeishi Luxembourg akieleza namna mshikamano na wakimbizi ulivyo muhimu. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Katika kufanikisha lengo la Muungano wa Afrika AU kuhakikisha asilimia 60 ya wakazi wa bara lake wamepatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona au COVID-19 ifikapo mwaka 2022, Benki ya Dunia na AU wametangaza ubia wa kuunga mkono mpango wa kikosi kazi cha Afrika cha kupata chanjo hizo AVAT, utakaoruhusu nchi za Afrika kununua na kusambaza dozi za chanjo kwa ajili ya watu milioni 400 barani kote. Makubaliano yamekuja baada ya mkutano kati ya Benki ya Dunia na mawaziri wa fedha wa Afrika, na hatua hiyo inaenda kuunga mkono ile ya kimataifa ya COVAX wakati huu ambapo kuna ongezeko la wagonjwa wa korona barani Afrika. Mkurugenzi wa operesheni katika Benki ya Dunia Axel Trosberg amesema lengo ni kuzuia mlipuko wa tatu wa COVID-19 na kwamba
We have
Tumeshirikiana pamoja kuhusu mkataba uliofikiwa kati ya Muungano wa Afrika na kampuni ya Johnson and Johnson wa kusambaza dozi milioni 400 za chanjo barani Afrika, chanjo ambazo mtu anapata dozi moja. Hizi chanjo zinahitaji ufadhili na hapo Benki ya Dunia ndipo inaingia kwa kutoa fedha zote.
the full financing.
mkurugenzi huyo akafafanua kwa nini ni muhimu hivi sasa kusaidia bara la Afrika.
One statistic to date
Ni takwimu moja tu, hadi leo hii wakazi wa Afrika waliopatiwa chanjo ni chini ya 1%. Afrika imeenguliwa katika juhudi za kimataifa za kupata chanjo. Lazima turekebishe hali hii ya ukosefu wa haki, na kwa kutambua kuwa hili ni janga la dunia, tunahitaji suluhu za kimataifa na mshikamano wa kimataifa. Hauwezi kuliacha bara la Afrika kwenye uzingatiaji huu.
of these consideration.
Benki ya Dunia ina dola bilioni 12 za kusaidia nchi kununua na kusambaza chanjo, ambapo tayari imeshaidhinisha operesheni za kusaidia chanjo ya COVID-19 katika mataifa 36. Lengo lake sasa ni kuhakikisha kuwa hadi mwishoni mwa mwezi huu wa Juni iwe imesaidia nchi 50 duniani, ambapo theluthi mbili ziko Afrika. Mkimbizi wa ndani Abasi Adu na wengine 400,000 wamelishukuru shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP kuwapatia msaada wa chakula wakati huu ambapo WFP imepaza sauti kwa wahisani kusaidia wananchi milioni 41 wanaokabiliwa na njaa kutokana na hali mbaya ya hewa ambayo imeathiri mavuno yao na hivyo kukosa chakula. Ahimidiwe Olotu anatusimulia zaidi.
Bini jeta ti makada
Familia yangu ina wasiwasi na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwaka jana hali ilikuwa nzuri na tulipata mavuno mazuri.
awo ngande tlawa hadaro iya
Ni maneno ya kijana Abbas Adu, mzaliwa wa Chad katika kijiji cha Fatima. Lakini sasa yeye pamoja na wanavijiji wengine zaidi ya 400,000 wanaishi karibu na mto Chad.
kana ku deiro yoye kore tlawa dair me illa kini adi jawro kotula kana minde tlawa nga go kotula guri go re awo chikaso ye ngene chiki akan kotula ka yam jawro yam ke yam
Abbas anasema, lakini mwaka huu hali si nzuri na mvua imechelewa sana. Tumeteseka sana. Tuna njaa, hali ya hewa ni mbaya sana. Ikiwa hakuna mvua, hakutakuwa na nyasi wala miti, na watu wengi wanakufa sababu ya hali mbaya ya hewa. Kilio chao kinajibiwa na WFP ambayo magari yake yanawasilisha msaada wa chakula na maisha ya kina Abbas sasa yanapata nuru. Pamoja na changamoto, Adu ana ndoto ya kuwa afisa misitu au kufanya kazi idara ya maji ili aweze kusaidia wanajamii kupata uhakika wa chakula na samaki.
koriya kan
Ingawa ni mwanafunzi na mcheza mpira maarufu eneo hilo, lakini pia ni mvuvi,
awo sabaniya kena de ban so dikine adi ngaye chida dijau.
akisema kuvua samaki na shughuli za shamba Ni ngumu sana, lakini ndio njia pekee ya kutuwezesha kupata chakula.
Ma lokol kran ko
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa WFP, watu milioni 41 wanakabiliwa na baa la njaa, ambapo wanahitaji msaada wa dola za Kimarekani bilioni 6 ili kuweza kuwasaidia wakimbizi wa ndani na nje.
nga ko foro yere me chika kanje lawi chika do kanje tumaya sannu sannu ja
Na wametoa angalizo, dunia isisubiri kuanza kutangaziwa idadi ya vifo ndiyo ikaanza kusaidia.
kana chika kiliyadi chika diye diwa.
Na punde mashinani tutamsikia Jonas ambaye alikimbia Ethiopia mwaka 2012 hadi ukimbizini nchini Luxembourg ambako amepata uraia. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Na tukisonga mbele, mimi ni Arnold Kayanda. Kutana na mfanyakazi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, Jason William Gambi, ambaye anafanya kazi kama afisa uhamasishaji wa timu ya maadili na nidhamu ya mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS. Anasema kufanya kazi ya kujitolea ni kukumbatia jamii na kutambua mahitaji yao na hasa amani ambayo ni adimu nchini humo. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Nchini Sudani Kusini, Jason Gibambi, mfanyakazi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa anayefanya kazi katika timu ya maadili na nidhamu ikijikita na ukatili na unyanyasaji wa kingono, anafafanua zaidi wanachokifanya.
And mostly our major role is to go out to the community, train the different communities, such as the women, the youth, community leaders, also government officials, in regard to what the dangers of sexual exploitation in the community.
Hasa hasa jukumu letu kubwa ni kwenda nje kwenye jamii kuwapa mafunzo makundi mbalimbali kama wanawake, vijana, viongozi wa kijamii na pia maafisa wa serikali kuhusu hatari za unyanyasaji wa kingono katika jamii.
Gbambi anasema kazi yake ina mitihani mingi, lakini kubwa zaidi ni
The conflict between the UN policies and the community, the norms of the communities and culture.
Mvutano baina ya sera za Umoja wa Mataifa na mila na desturi za jamii na utamaduni wao na changamoto za COVID-19 zimekuwa tatizo kwetu sote, na hasa wakati wa kufungwa kila kitu na watu kusalia majumbani ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo.
The challenges with during the COVID-19 has been a problem for all of us. The lockdown that happened in order to prevent the spread of the disease.
Wakati huo hatukuweza kwenda kwenye maeneo mengine ya vijijini ambayo tunapaswa kwenda na kutoa mafunzo kwa baadhi ya washirika wetu.
We were not able to go to other places, some of our partners.
na mbali ya hilo,
Peace is a resource which is sometimes very scarce.
Amani ni rasilimali ambayo wakati mwingine ni adimu sana.
Everybody needs peace. And when we live in an environment where peace is not there, that means there must be somebody who can bring peace.
Kila mtu anahitaji amani, na wakati tunapoishi kwenye mazingira ambayo amani haipo, maana yake ni lazima kuwe na mtu ambaye ataleta amani, na vijana wana uwezekano huo kwa kufikiria kusoma, kwa sababu kupitia elimu wanaweza kujijengea ujuzi utakaowasaidia kuelewa dhamani ya amani.
And as young people, they have that potential to consider going into education, because through education they can be able to develop their skills that will help them to understand the values of peace.
Gibambi ambaye ni mlemavu anayetembea na gongo anasema ulemavu wake haukumzuia kutimiza ndoto ya kwenda shule na kujitolea katika nchi yake kuwasaidia wengine, na anasema hakuna jukwaa zuri kama kuwa mfanyakazi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa ambalo limempa fursa ya kuzifikia jamii nyingi ambazo hakuwahi hata kufikiria, na zaidi ya yote ameelewa zaidi utamaduni wake kama raia wa Sudani Kusini na sera za Umoja wa Mataifa, hali ambayo imemwongezea weledi katika kazi yake.
Na sasa ni mashinani, tunaelekea Luxembourg ambako Jonas ambaye alikimbia Ethiopia mwaka 2012 anaeleza namna mshikamano kutoka kwa marafiki zake ulivyomsaidia wakati wa janga la COVID-19.
My name is Jonas. I am a refugee athlete living and training here in Luxembourg.
Jina langu ni Jonas. Mimi ni mwanariadha mkimbizi ninaishi na kufanya mazoezi hapa Luxembourg.
I was COVID positive during my lockdown.
Nilikuwa na ugonjwa wa COVID-19 Na nilisaidiwa na marafiki zangu kwa simu, walisema, tuko pamoja nawe, baki imara.
I was supported by my friends, by phone, by video calls. They said, we are with you. And they said, stay strong. I always say thanks sport. Sport make me visible.
Mara zote huwa ninasema, asante michezo kwa kunifanya nionekane, kunisaidia kukutana na watu.
Sport helped me to meet people.
Nilianza kukimbia shuleni, nilikuwa ninapewa pesa na wazazi wangu kwa ajili ya basi.
I started running at school.
Kisha nilizihifadhi fedha na badala ya kupanda basi, ninakimbia kwenda shuleni.
I got the money to take the bus from my parents, and then I keep the money for myself. And instead of taking the bus, I was running to the school.
Shukrani sana Jonas kwa kutumegea historia yako. Na kufikia hapo sina budi kuweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Halikadhalika Twitter rambaza Habari za UN, pia Kiganjani tunapatikana kupitia app ya UN News unayopakua Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.